Nguvu za nini? Za kiroho, yani uwe nazo, yani ukiwa nazo hizo ndio msaada wako. Ukiwa nazo hizo hauhitaji sana kutumia nguvu katika kuhitaji mambo yako, yani hizo ndio msaada, yani hizo ndio kinga yako wewe za kukufikisha mahali ambapo unataka ufanyaje, uende. Bwana Yesu. Tasoma Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, hapo wamesema wakajazwa baadhi yao.
Hapana, hapana.
Walijazwa wote.
Wote.
Kama ni hapa kanisa, walijazwa wote. Muhimu. Neno la Mungu linasema hawa wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwanza ziliwatokea ndimi kama ndimi za nini? Za moto, ukagawanyika. Zikagawanyika zile ndimi. Nani anajua cheche? Wale kina mama ambao mnapenda. Mama gani hapa alishawahi kupika chakula nyumbani kwake? Wengine wanaachia baba zao wapike, wanaume wao wapike. Wangapi? Mwanamke gani hapa alishawahi kupika nyumbani? Mbona hakuna? Ni mama mchungaji tu. Haleluya. Wengine mnaambia utapika mwenyewe mume wangu, kula huko. Si ndio? Kwa sababu ipo hiyo, usishangae, na ni Wakristo unakuta baba yeye ndo muingia jikoni, mwanamke yeye ni kumsugua miguu tu na kutulia. Hajui kupika, hajui kufanyaje. Na ukweli halisi unaona nimeuliza wangapi waishawahi kupika nyumbani kwao, hawajanyosha. Haleluya. Sasa ule mkaa unapoweka kwenye moto, upepo ukipuliza, kuna muda unatoa kama cheche zinaruka. Zile cheche zinazoruka Biblia inaita ndimi za nini? Za moto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaja kama ndimi za moto, zikaruka, zikamuingia kila mmoja, yani zikamgusa kila mmoja, miili yao ikachemka ikawa moto. Haleluya. Wakaanza kusema kwa lugha mpya kama vile Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya.
Amen.
Leo hii ukisikia mchungaji yupo anaomba rada rada, unaanza kushangaa. Mchungaji kachanganyikiwa. Baba Mungu, sikiliza nikwambie, iko neema ya kuongea kwa lugha. Haleluya. Kwa sababu lugha ya Roho Mtakatifu hata shetani haijui. Sijui kama unaelewa. Shetani alivyofukuzwa kule mbinguni, aliwekewa uzio, hawezi kurudi tena kuwa miliki yake, na ile lugha ya kule alisaulishwa. Haleluya.
Amen, amen.
Ile lugha ya kule alifanyaje?
Alisaulishwa.
Alisaulishwa. Kwa hiyo unapoingia kunena kwa lugha mbele za Mungu, Roho amejaa, unanena kwa lugha, hakuna pepo mchafu anayesikia hiyo lugha, wala hakuna shetani mkuu wao anayesikia hiyo lugha, hakuna mchawi atakayosikia hiyo lugha, hakuna mganga wa kienyeji atakayesikia hiyo lugha, hakuna msukule utakaosikia hiyo lugha, zaidi ya Mungu na malaika zake ndio wanasikia hapa mtumishi anaomba hiki. Maana neno linasema yeye Roho hutusaidia kuomba kama ipasavyo, yaani jinsi inavyokupasa kuomba mbele za nani? Za Mungu. Lakini unapoomba labda kama hivi kwa Kiswahili, natazama, yaani unasikia unapoanza kuomba nguvu ya Mungu inajaa, ile nguvu ya Roho inafanyaje? Inajaa. Roho inakwambia tamka re re re. Baba nisaidie, Baba nisaidie, shetani anaweka ukuta. Sababu ile Baba nisaidie, shetani anakinga, kusaidie, anaweka ukuta. Kumbe ile roho inayokusukuma kuongea re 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 re, ungeifata, mahitaji yako yangejibiwa kiurahisi, kwa sababu Mungu anayasikia. Haleluya. Na ile kujilazimisha kuongea, hatua ya kwanza re re, mara ram ram, hivi hivyo, mwisho unakuwa nani? Moto unawaka. Yaani ni kama vile, yani Roho Mtakatifu unaweza ukasema yupo mfano wa zile mashine, sio kijijini tunaona zile mashine zinazotumia mafuta za kusagia zile unga. Haleluya. Zile mashine ziko hivi, Mahindi kwenye kinu, unaenda kwenye ile mashine unachukua chuma fulani kimejikunja hivi kama esi. Haleluya. Unakichomeka kwenye ile mashine, tunasema handle. Unaanza kuzungusha. Unazungusha ya kwanza unasikia prr, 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 limewaka. Haleluya.
Amen.
Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Umeanza ra ra, unajilazimisha tu ra, hivyo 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 hivyo, lazima kama karoho kataki, lakini unajilazimisha, mwisho wa siku unaona umezama katika roho. Haleluya.
Amen.
Sasa watu ni waoga huko nje, watanisikiaje nikinena kwa lugha? Watanisikiaje? Wataniona kama nimechanganyikiwa. Acha wakuone umechanganyikiwa, lakini ndiyo maombi ambayo yanayokupeleka vizuri mbele za Mungu, na Mungu anakusikia kiurahisi, kwa sababu ile ni lugha ya mbinguni. Sisemi kwamba ukiomba Kiswahili hausikiwi, unasikiwa kwa sababu ni lugha ambayo Mungu amekupa, au kama ni Mwingereza ukiomba Kiingereza ni lugha ambayo Mungu amekupa, lakini pia kuna lugha ya kuzama. Haleluya. Siku hizi wamekaa wanaanza kuigiza watu eti wao walokole wanaimba leta laba zangu shika ndawa zako. Nani kakwambia? Acha wakuseme. Sawa? Ni kwa sababu hawajui unachokiomba, ndio maana wanakufuru namna hiyo. Hawafanyaje? Hawajui, wameshaitafuta hiyo lugha wameikosa, sio Kichina, sio Kijapani, sio kinini. Kwa hiyo ndio maana wameshindwa, wakaweka leta ndawa zangu shika laba zako. Wameishia hapo. Sasa wewe jilazimishe. Haleluya. Jilazimishe kuongea hiyo lugha. Tamani, natamani niombe kama mchungaji wangu anavyoomba. Na msikiaga mchungaji wangu akianza kuomba dakika mbili nyingi kisha anza raba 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 raba. Natamani, yani tamani kumtamani Roho Mtakatifu. Yani unapomtamani Mungu anakujaza, sababu ukiwa na hizo nguvu mpendwa, hawa kina Petro tutaona huko walivyojazwa na nguvu zile, walivyojazwa na zile nguvu walifanya mambo makubwa, na hawakutumia nguvu kuwaleta watu kwa Yesu. Walitumia matamshi tu. Yaani unajua ukiwa na nguvu za Roho unatumia matamshi kumleta mtu kwa Yesu. Lakini kama una nguvu, ukienda kumshuhudia mtu kwanza anaanza kuangalia chini mpaka juu. Haleluya. Kwa sababu neno lako kwanza halina nguvu. Uko koka. Kwa hiyo ukishaenda, bwana unajua kanisa letu zuri kwanza hivi. Haleluya. Kanisa letu zuri, unajua Yesu wetu ni mzuri, yani karibu tu Bwana nipotezee Bwana, mimi na mambo yangu hapa nafanya, hebu ondoka. Basi mpendwa, siku nyingine watu wa siku hizi wana kiburi na neno la Mungu. Nguvu huna. Haleluya.
Amen.
Nguvu huna. Kwa hiyo kustahimili majibu ya watu wa mtaani, unajua kumshawishi mtu ampende Yesu aokoke, kwa sababu sasa hivi injili zinahubiriwa redioni, tena wakati mwingine injili potofu. Haleluya. Magazetini kuna, ukisoma magazeti baadhi, una magazeti yanaandika injili. Zipo injili za kweli na injili potofu. Zote hizo watu wanakutana nazo. Kwa hiyo imeshaonekana walokole ni matapeli, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba kwa sisi tunaomwabudu Mungu katika roho na kweli, ndani yetu hakuna utapeli. Lakini mtu atakuelewaje kama nguvu za kiroho hauna? Ni lazima uzitafute nguvu ili mtu akuelewe. Yaani ukilipeleka neno linakuwa ni moto. Haleluya. Zile ndimi za moto zilizoruka zikaenda kuzaa moto. Nimeongelea wapishi, mnajua mkaa, mikaa 100 inaweza ikawashwa na kamkaa hako kenye moto. Haleluya. Unakaweka tu pale kanaanza kupepeshwa taratibu. Fyu. Si kwetu mimi kijijini ndo nimepika pika sana. Tulikuwa na vile vidude vile vikopo vya duara vile ndo tunaviweka pale. Unaweka kamkaa kamoja, unaweka na lile kopo. Sasa lile kopo ukiliweka linasababisha ule upepo unaotokea juu uingie pale usitoke. Kwa hiyo ule mkaa unawahi kuushika kwa haraka zaidi. Haleluya. Mchungaji, siku moja niwafundishe kupika na mama, naona wanielewe. Nikufundishe kuanzia hatua ya kwanza ya kuwasha jiko linawashwaje. Na sasa hivi si mna gesi, mimi situmii gesi. Mkaa na kufundisha bwana, mkaa unawekwa hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi mpaka unawaka. Haleluya.
Amen.
Wanaona kama vitu vigeni, naongea kama vitu vigeni. Ila mwe mnapika, mwapikie waume zenu kwa jina la Yesu. Haleluya. Angalia kipengele kinachosema, tunaenda kuangalia kipengele kingine kinasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa Hapo kwenye nguvu za Roho. Hebu sema, e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naomba unisaidie niwe na nguvu za kiroho, nami unisaidie niwe na kiu ya kutafuta nguvu zako, ewe Roho Mtakatifu, jaa kwa wingi ndani yangu kama ulivyojaa ile siku ya Pentekoste, ulijaa kwa kila mmoja, wakanena kwa lugha nyingine, wakafanya mambo makubwa wasiotarajia.
E Bwana Yesu, naomba unisaidie niwe na nguvu za kiroho, nami nisaidie niwe na kiu ya kutafuta nguvu zako, ewe Roho Mtakatifu, jaa kwa wingi ndani yangu kama ulivyojaa ile siku ya Pentekoste. Ulijaa kwa kila mmoja, wakanena kwa lugha nyingine, wakafanya mambo makubwa wasiyoyatarajia. Ni kwa sababu ya ile nguvu uliowajaza, uliowajaza.
Ni kwa sababu ya ile nguvu uliowajaza, uliowajaza.
E Bwana Yesu, nisaidie ibada ya leo isitoke hivi hivi bila nguvu zako.
E Bwana Yesu, nisaidie ibada ya leo isitoke hivi hivi bila nguvu zako.
Hebu omba kama dakika moja, afu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, nakushukuru kwa ajili ya nguvu zako za Roho Mtakatifu ambazo Bwana ni haki ya kila Mkristo kuzipata.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai, ujaza Roho wako Mtakatifu ndani yetu, e Bwana, tukanene kwa nguvu zako, e Bwana, tukanene kwa uwezo na nguvu zako katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai.
Ninaamini e Bwana, nguvu zako zikikaa ndani yetu Bwana, tutafanya mambo makubwa, tutatenda mambo makuu, tutafanya vitu vya kushangaza dunia katika jina la Yesu Kristo.
Weka Roho wako Mtakatifu ndani yetu, ndimi za moto zimkalie kila moja katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. Maana yeyote aliyekupokea we Yesu Kristo ana haki ya kupokea moto wako Roho Mtakatifu katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai.
Nijalie kujawa na nguvu, nijalie niwe na nguvu zako e Bwana, nijalie niwe na nguvu zako Bwana, ili niweze kufanya mambo makubwa, ili niweze kufikisha injili inapotakiwa, ili niweze kuwaleta watu kwa Yesu, kwa maana ndio kusudi lako kuu la kuniokoa.
Roho Mtakatifu, kaa ndani yetu, tuongoze katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tuongoze, ukatuongoze kwa Roho wako Mtakatifu katika jina Yesu.
Baba nisaidie, Yesu nisaidie, nijaze nguvu zako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kipengele kingine kinachosema.